Proactive there by the farmers in the semi-arid areas. Let's now take you to the North Rift. Ordinarily, a bathroom adjoining filled-up toilets is abandoned and even pulled down because of the pungent stench from the latrines is too strong to bear. Now, however, it is in such an environment that a middle-aged woman in the outskirts of Eldoret Town has found a place to live. Mercy Kandie reports.
This is Kimumu area on the outskirts of Eldoret town. This small structure by day is a toilet and a bathroom, but by night it's a home for two. 34-year-old Lois Chemwetich, popularly referred to as Mama Sharon, has lived here for a month now, at night sharing this tiny space with her son.
Hata kama ni kidogo, lakini juu hatuna nyumba ingine ya kulala, tunalala tu hapo tu.
Huyu mama saizi penye anaishi, anaishi kwa bafu yenye inaungana na choo, na kwa afya ya binadamu inafaa serikali aangalie.
The day is her savior. Then she can look for odd jobs like today, washing clothes, not necessarily for money.
Kufua nguo saa hii huwezi kulalamika, sababu bora upate ya mtoto tu. Upate tu ya mtoto.
The wheels of life turned for the worse when her drunken mother chased her from home when she got pregnant at 17 years old. To safeguard herself from the biting cold and stinging mosquitoes, she would stay in hotels and move out just before the cleaners arrived in the morning. A tough life, that's what throws her into a trance, having lived in this corridor before with her two children, before her older daughter was taken up by a good Samaritan.
Ikafika siku nikakuja hapa, nilikuwa nafua tu hapa. Nikakuja kukaa hapa nikakosa mahali ya kukaa. Juzi nikaenda huko kwa ile nyumba, nilikuwa nakaanga nje na watoto.
The pungent stench from the latrines is too strong, but her desire to have a roof over her and her son's head is greater.
Niambia tafuta nyumba ya kulipa, unapata usipate vitu kama manguo, uniform, ama siku ile ilinyeshea, hata kuna nyumba zingine unaishi kwa lande, panya inakula.
Kuna hii vijana wenye wanakuja kurape yeye. Kuna siku ati walikuja kwa akarape na anaona ni vyema kuja ishi kama corridor ama bathroom sababu ya security.
She says she does not know the men who sired her children. Neighbors say they tried to convince the administration of a nearby church to give her accommodation in one vacant structure where they could easily monitor her and help her son to go to school, but that request was turned down.
Ni mama mzuri, ako na tabia mzuri, hawezi enda na kitu ya mtu. Ukipatia kazi anatengeneza mpaka urudi kama unaenda kazi mbali.
Tumsaidie tu ili apate pesa tulipe nyumba, hata juu sahii hata kwa bafu hatutoshei watu wawili.
In the meantime, this is their safe haven, the outdoor washrooms, extra ones for the estate. Once in a while, when someone needs to use the bathroom, she removes her items to make room for the valid tenant. Then at night, she takes them back into the small room. The smell is the least of her worries, so long as she and her son are safe. Mercy Kandie, KTN, Kimumu, Uasin Gishu County.